Akizungumza katika zoezi hilo, afisa mdhamini wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Dr. Salum Mohamed Hamza, huko vitongoji cha Chake Pemba, amesema lengo la kuziteketeza zana hizo za uvuvi haramu ni kuhakikisha wavuvi wanatumia zana ambazo ni halali na kuiona bahari inatumika kwa maendeleo endelevu.
Tumevichoma. Lengo ni kuhakikisha kwamba bahari ambayo ndio rasilimali yetu kama Wazanzibari inakuwa salama, lakini pia wavuvi wanatumia zana ambazo ziko salama ili kuhakikisha kwamba kipato wanachokipata kinakuwa ni kipato kwanza haki yao, lakini pia wakienda kuvua wavue katika uvuvi unakubalika, lakini na zana wanazozitumia ziwe ni zana ambazo zinakubalika kisheria. Kwa hiyo hii unaona ni mashirikiano kati ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na wenzetu wa Blue Alliance ambao tumekamata malema haya kwa lengo la kuhifadhi bahari yetu ibaki kuwa salama.
Aidha, Dr. Salum ameeleza sheria ambazo zimewekwa ni kwa lengo la kuwanufaisha wavuvi na sio kwenda kinyume na utaratibu ambao umewekwa.
Lakini sheria zimewekwa ili kufaidisha jamii kwa ujumla. Sasa sheria namba 7 2010 inaeleza kwa uwazi kabisa ni zana zipi ambazo hazikubaliki kisheria na zana zipi ambazo zinakubalika kisheria, na mwisho wa siku sasa wale ambao wanakwenda kinyume na hivyo, lengo lake ni kwamba wanakusudia kuvunja sheria.
Kwa upande wake, mkuu wa doria ya Blue Alliance ndugu Suleiman Kombo Ali amesema lengo la usimamizi wa sheria namba 7 kwa wavuvi ni kuhakikisha ni kuwaona wavuvi wananufaika, huku akieleza juhudi ambazo wamezichukua kwa wavuvi ambao wamekamatwa wakiwa na mitego ambayo isiyokubalika.
Sheria hii inawasaidiaje wavuvi ambao wapo katika kisiwa cha Pemba? Kwa leo ni lengo ni kuiteketeza mitego, lakini kama tulivyoona kwamba wiki iliyopita tulifanya zoezi mahususi la kugawanya vifaa, tunaita gear swap au gear exchange, lakini likiwa lengo ni kuwafikia wale wavuvi ambao walikamatwa na mitego hii ambayo leo inateketezwa hapa, waweze wote kufaidika na mitego ile ambayo ilitoka. Tuliweza kutoa madema ya miti ambayo yanakubalika kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya Zanzibar, lakini pia tuliweza kutoa mitego ya mishipi, ndoana pamoja na vyombo aina mbalimbali.
Mitego ambayo imeteketezwa ni madema ya waya pamoja na nyavu za macho madogo.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya kisiwa hichi cha marashi ya karafuu kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.